Kwa majina naitwa Aunty Ezekiel, ila kwa sasa mnaweza kuniita Mama Kijacho. Kilichopo ni kwamba kilichosababisha niitishe place hii leo ni baada ya kuongea na nyinyi kipindi kifupi kilichopita na kuambia dhumuni langu la kuwa na mama vijacho ambao nitaongozana nao katika safari yangu hii ya ujauzito mpaka pale tutakapofika mwisho, kutokana na history ambayo nilishaiongelea mwanzo, na hata wengine kama waliweza kuingia ndani ya Swahili Flix na kuona reality show yangu, nimeelezea jinsi gani sababu zilizofanya niweze kuingia katika hichi kipindi. Nashukuru Mungu, ndoto zangu zinaenda kutimia. Siwezi kusema zimetimia kwa sababu bado nina majukumu mengi mbele natakiwa kuyafanya ili kuonyesha kwamba nimekamilisha ndoto hizo. Kwa hiyo naweza kusema mpaka sasa hivi zimefikia robo ya ndoto ambayo naenda kuitimiza. Nilisema nitatafuta wamama 12 ambao wana uhitaji wa kusaidiwa kama wamama wajawazito ambao hawana uwezo, sijui nitumie lugha hiyo, hawana uwezo au hawana hali ya kufika pale mwisho, hata kama wana hiyo hali ya kuendelea na maisha, lakini wanapitia katika vipindi vigumu, na hawa ni baadhi yao ambao tumeweza kuwapata. Haikuwa kazi rahisi, watu ni wengi na nafasi zetu tulizokuwa tunahitaji kuzifanya zilikuwa ni chache. Kwa hiyo ilibidi tuangalie deep zaidi kwamba je, huyu mtu ana uhitaji gani ili tuweze kuwa naye. Na katika kufuatilia hilo basi tukafanikiwa kupata hawa. Hawa ni mama vijacho 8 katika wale 12 ambao tulihitaji kuwa nao. Wengine wanatoka mikoani, wengine wanatoka Zanzibar, wengine wanatoka, kwa hiyo ni watu ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti. So au wengine wako njiani kuja, na imani mpaka kufika kesho watakuwa wameshatimia. Lakini all in all ni kwamba safari yetu imeanzia sasa. Kuanzia kesho nitawatambulisha rasmi katika pati yetu ambayo inaenda kwa jina la Kijacho Anaoga. Tutakuwa live mimi na mama vijacho wenzangu, na wenyewe wataanza kushiriki rasmi katika reality show hii, tukionyesha maisha ya uhalisia ya mama vijacho tunavyoishi. Haijalishi huyu ni nani na yule ni nani, lakini kila mmoja wetu atakuwa katika uhalisia wake. Ni vipi tutashiriki? Sisi kama sisi wote kwa pamoja tutaingia katika mjengo ambao tutaishi pamoja kuanzia siku ya kesho mpaka kila mmoja wetu atakapoenda kujifungua. Na katika mjengo huo tutakuwa tukionyesha kila hali ya mama kijacho anayoendelea. Let's say huyu leo amefanikiwa kuumwa uchungu, amejifungua, basi tutaonyesha leo jamani Rachel amejifungua, kesho sijui Rahma amejifungua. Kwa kila mmoja wetu itaonekana uhalisia wake mwanzo mwisho kuanzia sasa hapa unapowaona. Na kwa nini tumeamua kufanya hivi? Tumeamua kufanya hivi kutokana na tunahitaji kusambaza upendo. Kama nilivyosema mwanzo, mimi peke yangu siwezi. Kwa hiyo najaribu kufanya hiki ili makampuni, watu binafsi, hata watu ambao wanaona tu ile watakaoona hichi kipindi na kuangalia kwamba tuna uwezo wa kusaidia kitu kimoja au kingine, basi waweze kujitokeza na kuweza kuwasaidia. Si hawa tu, wapo wengi kama nilivyosema, basi wakijitokeza tutaendelea kuwasogeza wengine zaidi. Tumejaribu kuwatafuta wamama ambao wanaishi katika hali ngumu wakiwa katika hali hizi. Hali ngumu kivipi? Unajua kuna maisha ukiwa katika hali hii, ukiwa na yule ambaye amekupa huu ujauzito, hata upitie maisha magumu gani, unaweza ukaona maisha ni mepesi. Lakini wakati ukiwa katika hali hii, alafu ukawa hata na maisha mazuri vipi, lakini yule alokupa ujauzito huu akawa hayuko respond na wewe, basi utakuwa unapitia maisha magumu tu hata kama ukiwa vipi. So asilimia kubwa ya watu ambao tuko nao hapa, sijui niseme wenzi wao hawako yes na maisha ya ujauzito wao. So hicho ni kimojawapo ambacho tumekuwa tukikiangalia na tukikizingatia na tunatamani kukifuatilia zaidi ili kuweza kujua kwamba nini tunafanya. Naweza nikatoa mfano dada kama huyu hapa, yeye maisha yake tu ya kawaida, huyu ni mtoto wa pili, is it? Mtoto wake wa wakati anapata mtoto wake wa pili hiyo mimba, Bwanake alimwambia yeye hawezi kuwa na watoto wawili, si ndio? Akasema yeye maisha yamemshinda, kama ataendelea kumzaa huyo mtoto aendelee yeye na watoto wake. Yeye akafanya nini?